Asante Yesu. Mambo zenyu? Mko poa jamani? Yeah. Habari za jioni. Ah, jamani nataka niwawekee chakula cha jioni sasa. Lakini nawavutia kasi kidogo. Jamani wamebaki wachache. Sidhani kama wanafika 40 hapa. Kama mnavyowaona, sio walivyokaa mbalimbali. Wamebaki wachache sana. Na kwa hawa waliobaki sasa, hakuna mteja nitamuuzia bei ya jumla, ni 10,000 10,000 tu. Wamekuja wakiniombaomba niwauzie bei ya jumla 9,000, nimewaambia hapana. Unajua wewe ukiwauzia shilingi 9,000, wao wanaenda kuuza 12,000. Kwa hiyo anapata 10,000 na anapata 3,000 juu. Lakini ukimuuzia 10,000, anaenda kuuza 12,000, anapata 2,000. Kwa hiyo ananiibia mimi shilingi 1,000. Nimekataa. Nimekataa. My God has never disappointed me. Na hatawahi, yani hatawahi. Kwa hiyo hapa nitauza 10,000 mpaka namaliza. I'm telling you, ambaki wachache sana. Sidhani kama wanazidi 40 hapa. Ngoja nijaribu kuhesabu kwa haraka haraka. 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5. Kwa haraka haraka kama 45 hivyo wamebaki. Lakini hawa nina uhakika kabisa wanaisha. Yaani mpaka kesho Mungu akisaidia, kesho kesho kutwa mambo yatakuwa sawa kabisa. Unaona yalivyokuwa makubwa, yanashindwa hata kutembea. Mungu ni mwema. Jipe moyo ndugu yangu, fanya biashara. Nasubiri vifaranga vingine. Wametuchelewesha kidogo, lakini ninaamini tutaletewa muda sio mrefu. Na kwa sababu wamebaki wachache, wala sitawahamisha hapa, nitawaacha hapa mpaka waishe kusudi nipate mbolea haswa. Mpaka waishe nitawaacha hapa ili nipate mbolea. Nataka niweke pale bustanini. Napotoa mahindi napanda mboga zangu. Mbegu zangu za Chinese na spinach zinaanza kukua sasa. Najua nikienda Dar es Salaam nikirudi mahindi yamekomaa. Yale mahindi nitaanza kuvunja, kila nikivunja hatua mbili tatu natengeneza tuta napanda. Kivunja hatua mbili tatu natengeneza tuta napanda. Mchezo ndo kama huo. But I'm telling you, Mungu ni mwaminifu. Wewe jipe moyo, jipe moyo utashinda. Tutapokea vifaranga Alhamisi. Kwa hiyo twende pamoja. Namshukuru Mungu mpaka hapa tulipofika tumeanza kuuza na tunaelekea ukingoni, hakuna kuku kifaranga aliyekufa. Kwa hiyo fuata kanuni zetu za upokezi wa vifaranga, fuata chanjo zetu, fuata utaratibu wa mapokezi, glucose, antibiotic na vitamin mpaka siku zile 5. Siku ya 6 utawapa maji plain, siku ya 7 chanjo. Utaendelea na vitamin wiki inayofuata kama hawana changamoto yoyote. Ukifika siku ya 13 utawapa maji plain, alafu siku ya 14 utawapa chanjo. Baada ya hapo utaendelea na vitamin na antibiotic mpaka unawaingiza sokoni. Hawa kuku wangu mimi wampata chanjo mbili tu, Newcastle moja na Gumboro moja. Sijawadabo, sijarudia. Na sasa unaona wako vizuri kabisa, wana afya, wanakula. Hapo ukitua tu sinia hapa, mambo si mambo. Utaona sherehe yake. Utaona jinsi wanavyokimbizana. Wote wana afya. Wana afya nzuri kabisa. Chumba kimepelea, kimekuwa cheupe, na kwanza walivyokuwa scattered. Wengi wameondoka. Aisee, Mungu ni mwaminifu sana. Na kuombea na wewe upate soko pale ulipo ili kwamba uweze kuingiza mzigo mwingine. Ya sababu ya kuagiza mia mia au mia mbili mia mbili kwa sababu wafugaji huku kwetu tuko wengi. Kwa hiyo ukiagiza wengi, alafu unapokuja kutoa wewe na wengine wanatoa wale wa 9,000 9,000, alafu wewe wa 10,000 unatoa, lazima soko mtashindana. Lakini si shida. Mimi hata wakiuza 8,000 nabaki constant 9,000, 10,000 yangu. Lakini shida ni kwamba mnapotoka wengi kwa pamoja, Alafu una mzigo mkubwa, kuisha ni changamoto. Kwa hiyo unaweza kukuta kuku wanakufilisi sana, hawaishi kwa wakati. Ndio maana mimi nachukuaga 100, lakini kabla sijamaliza kuuza naingiza wengine. Hata hivi wiki ibidi nipokee wiki jana, tumechelewa, tunapokea wiki kesho. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu tu. Kwa hiyo mambo ndo kama hivyo, hakuna kukata tamaa, ni kusonga mbele tu, ni kuendelea tu na kusonga mbele kama ambavyo unaona. Watu wa Dar es Salaam tunakuja, watu wa Dodoma tunakuja. Kwa hiyo tukaribishe, tuje tuone, tutembelee kuku wako, tutembelee banda lako. Tunaanza Dodoma na binti yangu, tukitoka Dodoma tukaione Ikulu, tukitoka Dodoma tunaenda Dar es Salaam. Then tarehe 25 anatakiwa kuripoti shuleni. Kwa hiyo lazima tukimbizane na muda. Akimaliza tu form 6 tutamvusha juu ya maji, tutamvusha ng'ambo ile kisiwani. Mwenyewe kasikitika, lakini nimemcancel cancel, karizika. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. God bless you my people. Ciao.